Habari kubwa nyingine kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava leo ni kwamba Harmonize ameconfirm ana collab na Nicki Minaj, na hii ni habari kubwa sana. Hii ni habari kubwa ambayo everybody can't wait kusikia Nicki Minaj amefanya nini kwenye ngoma ya Harmonize. Watu wengi wanasubiri kuona ni ngoma gani ambayo Harmonize aliichagua kutoka kwenye catalog yake, as in kutoka kwenye ile orodha ya ngoma zaidi ya 100 ambazo tayari ameshazirekodi, akaamua kuchukua hii na kumbless nayo Nicki Minaj. Bana ya Minaj, do something on this song, do something on this beat. Na Minaj baada ya kuzisikiliza zote kweli akawa ameichagua hiyo ambayo labda Harmonize pia alikuwa anapenda Minaj achane ndani yake, but mwisho wa siku it's 100% confirmed kwamba it's Harmonize and Nicki Minaj on one record. Umeona eh? The Queen aliandika Harmonize via IG story na kumweka Harmonize pale versus Nicki Minaj na bomba la maji linatoka. So it's Harmonize to the world, it's Konde Gang to the world. That's Harmonize featuring Nicki Minaj. Tunataka kuiona kwenye Billboard Hot 100. Tunataka tuione ngoma yetu pale kama ambavyo tunaiona ngoma ya Rema pamoja na Selena Gomez, na jinsi ambavyo tunataka kuiona ngoma ya Harmonize na Nicki Minaj pale kwenye Billboard Hot 100. Ni zile ngoma kubwa ambazo zinafanya vizuri nchini Marekani na sehemu zingine duniani, zinaangaliwa mauzo yake kupitia album sales, digital platforms na issues zingine kama hizo, alafu zinadondoshwa kwenye ile chati. Hii ni opportunity ya ngoma ya Mtanzania kuwepo kwenye chati kama hiyo, kwa sababu unaposhirikisha jina kubwa kama Nicki Minaj, ina maana popote pale ambapo ngoma ya Nicki Minaj inakuwa inasikilizwa, basi ngoma ya Harmonize haitakuwa mbali sana kwenye rotation hiyo ya ngoma za ambazo ameshirikishwa pia Nicki Minaj. Can't wait for this collab.